Wakazi wa kijiji cha Nduma katika kaunti ya Kiambu wamegundua mabaki ya silaha inayodaiwa kuwa ya enzi za vita vya ukoloni ambavyo vilipigana wakati wa jadi. Tukio hilo limezua taharuki na msisimko miongoni mwa wakazi huku maafisa wa usalama wakithibitisha kuwa silaha hiyo ni ya mlipuko mkubwa na inaweza kuwa hatari kwa usalama wa umma. Akizungumza na vyombo vya habari, naibu kamanda wa kaunti ya Kiambu Joseph Ndege amesema silaha hiyo ni ya daraja la juu na huenda lilitumika wakati wa mapambano ya uhuru. Ameonya wananchi dhidi ya kujaribu kugusa au kuhamisha mabaki ya silaha wanayopata, akisisitiza kuwa baadhi ya silaha hizo bado zinaweza kulipuka na kusababisha maafa. Maafisa wa usalama wamechukua mabaki hayo kwa uchunguzi zaidi, huku wakazi wakihimizwa kutoa taarifa mara moja wanapokutana na vifaa vya aina hiyo.
And drawn from the sub-county headquarters responded quickly, the DCIO, and confirmed the same that indeed there was a bomb which was discovered during the tilling period of the land, and this bomb was actually a live one. The same was confirmed by the DCI correction. The same was confirmed by the bomb disposal team, which was called. And in a nutshell, in the due course of our investigation, we were able to discover that this bomb actually was a high explosive device bomb that is 80 millimeters. It was live. And thereafter, we made our investigations, and our team, a team that has been drawn from the bomb disposal, has confirmed to the extent that this device, its magnitude in terms of explosion, cannot be detonated within this area. We have deliberately come to this ground to see how we can dispose it, but it has been recommended that even though this ground is very vast, the ground is a bit plain, and therefore some damages are likely to be experienced. Remember, here we are talking of a bomb, detonating a bomb, and the bomb itself, it's likely to cause damages, and the threshold that it can explode is to an extent of more than 50 meters. To this extent, it has been recommended that this item or this bomb or this ordnance be exploded somewhere safer, preferably in Kanyonyo. But we shall leave it to the expert because that one has to be determined further.